Naam, ni moja kwa moja kutokea katika makazi kwa mwanachama, tunaweza kusema ni
Ni mwanachama. Ni mwanachama.
mwanachama wa Young Africans, Mzee Magoma. Tuko maeneo ya nyumbani kwake huku nje ya mji kidogo, kutokea mjini Dar es Salaam. Mzee Magoma, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema kabisa.
Kwema kwema ndugu yangu.
Za nyumbani.
Za nyumbani ndo kama hivi. Karibuni.
Asante sana, asante sana.
Asante. Karibu.
Asante sana. Mzee Magoma, sisi tunashukuru kwanza kwa ujio ambao tuliweza kupata. Tulikuomba toka juzi, jana ikashindikana, leo tumeweza kupata fursa ya kuja kufanya mahojiano mawili matatu kwa kile ambacho kinachoendelea sasa hivi ya sitofahamu, vuguvugu la hapa na pale. Inaonekanika kwamba Young Africans dhidi ya Magoma. Hii imekaaje Mzee Magoma?
Haijatulia.
Okay.
Hii haijatulia. Nadhani kwamba ni kweli mimi ni mfungwa kesi mahakamani. Nimewafungulia baraza la wadhamini wa Young Africans Sports Club. Na kesi ile tumeiendesha takriban mwaka mmoja.
Okay.
Sawa? Imekuja kutolewa hukumu mwezi wa 8 mwaka jana. Ina maana toka hukumu itoke mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 7, miezi 11. Shelewa? Mimi kama mimi ndio ilikuwa ni wasevu viongozi kupitia kuseva wa mahakama.
Sawa.
Lakini sijafanya kitu hicho kwa sababu kila nikiangalia mwenendo wa Yanga jinsi ulivyo, na ukitumia kitu kama hicho ina maana kwamba utaivuruga ile Yanga yenyewe.
Okay. Yaani kitu kilichotulia wewe unaenda kukivuruga. Ndio, ndio.
Kwa hiyo nilitumia hekima hiyo, nikajua kwamba nitapata nafasi angalau hata upenyo kidogo, nitaweza kumwita kiongozi wa Yanga, sawa, engineer, nikakaa naye chini ili kujua hichi kilichotokea. Nini nimefanya hivi? Nimefanya hivi kwa sababu ya katiba hii yao walikuwa wametoa hii mpya.
Hii ni katiba mpya ambayo ulikuwa nayo.
Hii ni rasimu ya katiba ambayo imetumiwa kama huyu Haji Mfikirwa.
Okay. Ndio, ndio.
Imetumiwa kama vile ndo agenda za mkutano.
Okay.
Shela bwana.
Okay. Okay.
Shela bwana.
Katika ule mkutano.
Katika ule mkutano wa Yemen.
Okay.
Sawa bwana. Kwa hiyo kitu kilichotokea hapa moja kwa moja ni kwamba mimi nimepinga kutokana na kipengele hiki cha 20 kwamba hii katiba imepitishwa.
Sawa sawa. Mapendekezo ya marekebisho ya katiba.
Sawa? Ni mapendekezo haya.
Mapendekezo.
Ndio tutakwenda kuyapokea pale katika ukumbi wa Yemen.
Yemen. Na ni kweli inaonekana katika ukumbi wa Yemen kipindi kile ni peke yako ndio ulikuwa umepinga.
Tulikuwa watu watatu. Tumenyosha kidole, sawa bwana, ili kutaka kudadavua hii mapendekezo, kudadavua ushirikishi wa wanachama wale watano watano katika matawi, sawa, na kutokuwepo kwa mwenyekiti ndani ya klabu ya Yanga, kutakuwa na rais tu.
Okay.
Kwa yale tutaka tuyaulizie pale, ikiwezekana tuanze sisi wenyewe kwanza kwa dadavua mpaka aeleweke, alafu ndo waende wakarekebishe katiba.
Nafasi mliweza kupata?
Sikupata, hatukupata wote nafasi.
Mliiomba?
Tuliomba, tulinyosha mikono juu mbele ya mheshimiwa.
Okay.
Mbona mheshimiwa mgeni rasmi ni mheshimiwa rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete.
Mgeni rasmi alikuwa nani? Mstaafu Jakaya Kikwete.
Wale washika maiki walikuwa hawataki kutupa sisi mpaka mheshimiwa.
Wale ma coordinator.
Unaona bwana, walikuwa hawataki kutupa sisi nafasi ya kuelezea. Shela bwana. Kwa hiyo hali kamili jinsi ilivyo, au kuwafungulia, hali kamili jinsi ilivyo ni kwamba kukataa kutupa mheshimiwa mstaafu, akawa ile swala hakulipenda kwa kweli.
Sawa sawa.
Akawa anaeleza wapeni wanachama waongee, kwa sababu alikuwa tayari yeye kashaliomba hilo kwamba wanachama wa Yanga wote tulikuwepo hapa, si kila kitu nataka ukipokee ukipokee ukipokee, yani mnakubali tu ndio ndio ndio, hapana. Kama kutakuwa na dosari ya aina yoyote, basi nyanyukeni muulize maswali.
Maswali. Na hiyo nyinyi nafasi hamkuipata.
Hatukuipata, hatukupewa. Na ndipo yeye aliponyanyuka katika mkutano akaamua kuondoka, kwa sababu alikuwa kishajua hawa washakosea.
Okay.
Ushaelewa? Kwa sababu alikuwa hataki watu waende kaongelee nje ya Yanga tena. Yaani tutakao tumalize pale pale. Alipoona nafasi ile imeshindikana, akaamua yeye bora aondoke. Sawa? Na mkutano ndipo ulipovunjwa pale pale.
Ulipovunjwa pale pale.
Kwa mkutano leo umefungwa nini, ikawa hivyo.
Kwa maana yake nyie nia yenu na dhumuni lenu haikufanikiwa na ikafa.
Ikafa. Mimi pamoja na hilo ilibidi nimtafute engineer. Sawa? Wakati tayari uchaguzi ushafanyika kwa katiba hii. Nikamtafuta engineer.
Ili anifahamishe kwamba nani alopitisha hii katiba, mkutano upi wa Yanga uliopitisha katiba hii ya Yanga. Umeshaelewa bwana?
Engineer alikupa majibu?
Nilikwenda ofisini kwake wakati nakwenda kupata dondoo kidogo kumpatia, akaniambia bwana, tuko katika mashindano ya kimataifa.
Okay.
Tunacheza, tunaondoka kesho, yani baada ya siku 3 tunaondoka tunakwenda Sudan.
Kwa nafasi ya kukaa na engineer hivi face to face ulishai kuipata?
Sipata.
Pale Salamanda maana.
Salamanda manake.
Okay.
Tunakwenda kucheza mechi Sudan. Nitakaporudi nataka unitafutie na wazee wengine waje Tukae tulizungumze.
tukae tulizungumze.
Mimi napenda sana busara za wazee, napenda kushiriki kazungumza maneno matamu tu. Anyway, baada ya kumalizika mechi yao ikaungana na mechi ya Simba. Walikuwa washarudi. Lakini simu haikupigwa kuitwa kwetu sisi. Unaona bwana? Ikawa mechi ya Simba mbele yake. Mimi nikaamua kustamili kwa tungoje mechi ipite. Ikapita mechi ya Simba. Ikapita wiki. Mimi nikamtafuta, kila nimtafuta simu akawapokea, pokea, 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 nikatuma message. Wakati huo message natuma, sisi tushamtuma wakili wetu aandae kesi ya kupeleka mahakamani.
Okay.
Sio bwana? Kutokupokea, mimi nikamtumia message. Waandishi wa habari wakawa kama vile wamenusanusa kidogo zile habari. Wakawa wananitafuta sasa. Huyu ni Geoffrey Mwaipopo, ni ndugu yangu ambaye tulofungua wote.
Okay.
Ni mwanachama huyu.
Kwa hiyo tuko na Mzee Mwaipopo. Unaweza kuweka kamera vizuri kidogo. Mzee Mwaipopo yeye naye hawezi. Maana tulikuwa tunasikia tu jina Mzee Mwaipopo pamoja na Magoma. Wao ndio walienda kufungua kesi. Bwana Mzee Mwaipopo tutue. Mzee Mwaipopo, shikamoo mzee.
Marhaba, habari gani?
Kwema kabisa.
Salama tu.
Mama anasema sogea karibu. Sogea karibu, sogea karibu. Hili ni la kwetu. Kikubwa tunachohitaji sisi hapa tuweze tupate ufafanuzi wa hiki kinachoendelea. Ni kwamba Mzee Mwaipopo na Mzee Magoma nyinyi ni wana Yanga kindakindaki kweli kweli. Kwa maana yake mna uchungu na Yanga yenu. Kabisa kabisa. Kwema lakini.
Kwema kabisa bwana.
Mzee Mwaipopo, inaonekana kwamba kwa jinsi ili fukuto linavyoendelea sasa hivi kwamba Mzee Magoma na Mzee Mwaipopo wamefungua kesi, lakini nyuma yao kuna watu. Hili ni la kweli?
Hapana, sisi tunajitegemea. Hakuna mtu ambaye yuko nyuma yetu.
Ni nyie wenyewe.
Ni sisi wenyewe. Na hatujaanza leo sisi. Tumeanza muda mrefu, na bahati nzuri mimi mmenikuta ni mtu ambaye nilienda kuipekechua Rita. Viongozi wote waliokuwa wanapita walikuwa hawajui Rita iko vilabu hivi vimesajiliwa wapi. Ni mimi na jamaa anaitwa Francis Kaswahili. Tukamkuta Mama Kaisi. Mama Kaisi akazungumza hivi, hivi ndani ya Yanga kuna viongozi waliosoma? Nikamwambia wamesoma lakini sio maana wameelewa. Nyinyi wanachama mmefikaje? Anambia tumeona kwa nini migogoro imekuwa mikubwa. Akasema Mama Kaisi akaweza katika migogoro tunayoweza kutatua migogoro ya kikatiba ni Rita.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mwambie hivyo viongozi wawe na utamaduni wa kukubali kwamba Rita ndio chombo sahihi cha kuhifadhi Rita.
Lakini Mzee Mwaipopo pamoja na Mzee Magoma, kipindi ambacho mnaanza kufungua shauri lenu, labda mlifikiria kuweza kuwahusisha viongozi labda wa shirikisho, labda TFF, bwana sisi tunamoja 2 2 3, kwa sababu yaonekana kama katiba ikiwa labda inaundwa kupitia klabu husika lazima iweze kupita labda katika mashirikisho serikalini kupitia labda BMT. Mlifikiria labda kuweza kupita huko TFF moja kwa moja mkafikiria kwenda Rita?
Labda nikwambie kitu kimoja. Unajua TFF imepewa nguvu kipindi hiki cha sasa hivi.
Sawa.
TFF hawezi kutatua mgogoro wa Yanga kupitia kwa wanachama. TFF inaweza kutatua mgogoro wa Yanga kwa viongozi.
Kwa viongozi.
Kwa sababu mimi si mwanachama wa TFF. Klabu ndio mwanachama wa TFF. Kwa hiyo viongozi kama wanakuwa wao na matatizo, TFF wanaweza wakaingia kati wakatatua. Rangu mimi nikitumia busara, basi busara yangu nitakwenda kukaa na viongozi kuwaeleza 1 2 3. Sawa? Lakini sheria ya nchi mimi imenipa mamlaka. Sawa bwana? Kwenda kushtaki. Mimi nimeshtaki kutokana na sheria za nchi kwa sababu Yanga imesajiliwa Tanzania. Sawa bwana? Kwa hiyo bado ipo katika sheria za nchi. Nashangaa hata baadhi ya watu wanazungumza kwamba mnaweza mkafungiwa na FIFA. Yanga, mimi sio mwanachama wa FIFA. Mimi mwanachama wa Yanga. Na nakwenda katika sheria za nchi. Na Yanga imesajiliwa kutokana na sheria za nchi. Elewa bwana?
Mimi nasema kwamba tuje katika mada ya msingi tumalizie hii kwa sababu naweza nikajichanganya sasa.
Tumalizie. Sawa sawa.
Nadhani kwamba tukirudi katika main point. Sisi hatukukurupuka kwenda mahakamani.
Ndio.
Sawa eh? Nilipoonana na engineer, nilipokuwa nampigia simu engineer, kwa mara hii ya pili, engineer alikuwa hapokei simu. Sawa eh? Waandishi wa habari wanatupigia sisi simu kwamba wanataka kujua kwamba kuna fukuto hapa, mnataka nyinyi kufungua kesi ya kuzuia, yani mlikuwa mnataka kuzuia uchaguzi nini?
Kesi.
Mimi nikawa nakwepa, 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 nakwepa. Kuna siku mimi nikatuma message kwa engineer kwamba okay, ulikuwa unahitaji kwamba tukutane na wazee, sawa eh? Na ulitoa fursa kwamba wewe unakwenda Sudani. Sudani umeenda umemaliza, mechi ya Simba umemaliza, na kupigia kupokea upokee, lakini waandishi wa habari wananitafuta, mimi nataka kwenda kuongea nao. Baada ile kumpigia simu kutokupokea sana. Sio bwana. Yule bwana mapokezi yake ya kwanza yale wazee wangu nini nini alikuwa yale, yani ni mstaarabu, unamuona mtu mstaarabu. Lakini katika simu ile kwamba unataka kuongea na waandishi wa habari kivipi? Kanipigia sasa. Naona baada ya kumwambia vile kapiga. Sasa wewe kama unataka kwenda kuongea katika waandishi wa habari, wewe nenda kaongee, wewe mzee tapeli nini? Unaona hiyo?
Huyu nani?
Engineer wewe. Wewe tapeli nini? Engineer leo anazungumza maneno kama haya.
Hiyo ni lini?
Kabla hatujafungua kesi hiyo.
Okay.
Unaona bwana? Ina maana tulikuwa tunataka tumpe taarifa kwa tunataka hivi vipengele vibadilishwe, wanachama wote tuingie katika mkutano. Sawa eh? Yanga iwe na mwenyekiti. Sawa bwana? Ombi letu hilo. Wanachama wasiingie watano watano kama nyinyi mlivyo propose. Kwa sababu Yanga ya watu wote. Haiwezekani wanachama waingie watano watano.
Lakini wanasema katika shauri lao jinsi ya kuweka katika hiyo mapendekezo ya katiba mpya kwamba kila tawi linakuwa na wanachama 100.
Ili
Na katika ukizingatia mashabiki wa Young Africa.
kugundua kitu ambacho cha kuwauliza wale viongozi.
Ndio.
Na mwezi kuwajaji sijui kwa kushindwa kujiongeza katika vichwa vyenu. Maana waandishi wa habari wengi wanalizungumzia, hawazungumzii kwamba kuna namna nyingine watu wanaweza wakaingia milioni 1 milioni 2 katika mkutano. Hilo hamlizungumzii.
Okay.
Lakini hilo linawezekana.
Okay. Kivipi mzee Magoma?
Kuna kitu kinaitwa Zoom meeting.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Zoom meeting mwanachama anaweza akakaa Mwanza na akashiriki katika mkutano wa wanachama Dar es Salaam. Sawa? Na akatoa maoni ya kumuuliza kiongozi wake wa juu.
Lakini sasa hiyo tunazungumzia sana sana kiteknolojia, kwa sababu leo hii naamini kuna mwanachama ambaye hata yule alienda kupiga kura kwa njia labda hii ya kawaida, labda ana simu ya kawaida, kwa sababu Zoom meeting maana yake tunazungumzia teknolojia. Leo hii kuna mwanachama ambaye labda anatoka mkoani, labda Ikwiriri, anatokea labda Babati huko. Tukisema kwamba watu wote wapige kura kwa njia ya teknolojia, unahisi kwa wanachama wote wanaweza wakapata haki?
Haki wanaweza kupata.
Kivipi mzee Magoma?
Kwa sababu katika upigaji wa kura au katika minutes za mkutano, yani tuseme kwamba labda kinaweza kikatokea kitu cha ndio au sio, si ndio bwana?
Ndio.
Lakini kinachukuliwa kwamba hiki kinatakiwa idadi fulani ikifikia hapa, hawa wakisema ndio, sawa eh? Hawa wakisema sio, kwamba hawa waliosema ndio kama watakuwa wengi basi watakuwa
Labda mathalan mzee Magoma, tawi lako ni lipi?
Nilikuwa sina tawi.
Sasa hivi huna tawi, Lakini bado wewe ni mwanachama.
Mimi bado mwanachama wa Yanga. Tawi alinifanya kwamba mimi nitoe wanachama wangu.
Okay. Sawa sawa. Labda kupitia hii katiba mpya ambayo ya Young Africans kwamba kila tawi linakuwa na watu 100. Si ndivyo? Ambayo tawi lako mara mwisho lilikuwa
Lilikuwa limetimia watu 100. Kwa mara mwisho wakati naongoza mimi Makuti, wakati mimi naongoza kwa katibu mkuu pale, tawi lilitimia watu 100.
watu 100 ambao ni la Magomeni Watu 100. Na katika ile katiba jinsi inavyosema kwamba kuelekea katika uchaguzi mkuu, si ndivyo? Wanatoka watu watano. Si ndivyo? Na maana yake kwamba wanataka kuniambia Young Africans wao ndo wanachagua wale watu watano, au nyie kupitia tawi yenu ndo mnawakilishi watu watano waende?
Ni Young Africans ndo nachagua hivyo, kwa sababu nasema Young Africans wanachagua hivyo, wao ndio wanatengeneza katiba ya kusema kwamba wanachama wawe watano watano.
Wanachama wawe watano.
Kwa hiyo katika uteuzi mnateuana kule nyinyi wenyewe, lakini kuteua kwake ni kwamba tayari katiba ishazungumza watu wanaotakiwa kuingia.
Nyewe wenyewe. Sawa.
Anatakiwa mwenyekiti, Anatakiwa katibu.
Sawa.
Sawa bwana? Anatakiwa mwenyekiti msaidizi na wajumbe wawili.
Sawa.
Sishaelekeza pale. Wewe unateua nini sasa pale tawi?
Kwa manake kupitia labda Sawa sawa.
Elekezi ndo hii, ndo katiba ishaelekeza.
Kwa manake labda kupitia tawi lako ulikuwa huna uongozi wote.
Huu mfumo umekuja kipindi hiki alichoingia bwana mkubwa.
Ah, okay.
Shele bwana.
Okay.
Nyuma sisi wale wanachama 100 wale tulikuwa tunashiriki katika mikutano kama kawaida. Wote kwa pamoja tunakwenda katika mkutano. Lakini usifikirie kwamba wanachama 100 wakati mkutano wa Yanga unapoitishwa kwamba watakwenda wote 100. Hapana, kuna wengine wafanyakazi wa serikalini. Sawa? Kuna wengine wanakuwa wagonjwa wanaumwa. Unaelewa? Watakuwa hawezi kwenda wote 100.
Lakini wewe Mzee Magoma, lile 100 kwa 5 hulikubaliana nalo?
Sasa ndio maana nataka hii mapambano yote tunafanya hapa, nataka wanachama wote wa Yanga wawepo.
Wawepo. Yaani shida yako ni hiyo tu Mzee Magoma.
Tukiamua hiyo, hakuna kingine.
Bas, hakuna kingine. Huna ugomvi na engineer lolote
Sina ugomvi wowote na engineer. Haki za mwanachama, haki za mwanachama zipatikane.
zaidi ya marekebisho. Sawa.
Sawa bwana? Wanachama wote waingie, kama ni mkutano au kupiga kura kuchagua. Sawa bwana?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Tunataka Yanga iwe na mwenyekiti kama vile unavyoona Simba. Simba na mwenyekiti. Sawa, Simba wako right.
Labda hapo hapo kupitia huo mfano wa Simba ambao uliweza kunanili. Mfumo wa Simba waliokuwa nao kupitia mwenyekiti na mfumo wa Yanga wa sasa hivi ambao wana rais. Mfumo upi ambao wewe unahisi ni bora?
Mfumo wa Simba ni bora. Ni bora zaidi.
Kivipi?
Ni bora kwa sababu mwenyekiti ndiyo anayewabeba wanachama. Sawa? Lakini rais inaweza ikatokea kuna mtu ambaye anaipromote ile Yanga, sawa bwana? Alafu yeye huyo anaipromote ile Yanga akatoa mtu kwenda kugombea urais. Hebu ni angalia huyu anasimama katikati, litakapotokea tatizo lolote atasimama kwa mwajiri wake au atasimama kwa wanachama club?
Kwa waajiri.
Ndipo alipokuwa engineer. Mwajiri wa GSM. Huyo huyo kaenda kugombea urais Yanga.
Kwani engineer ni mwajiri wa GSM?
Hey, engineer ni mwajiri wa GSM, wa GSM. Sawa, yule nani huyu mwanasheria mwajiri wa GSM. Wale wote wameletwa Yanga.
Sio kama ni wafanyakazi wa Yanga.
Ndio nakwambia wale wameletwa Yanga, wameletwa, wametokea kule.
Sawa Mzee Magoma kuto
Na GSM mpaka sasa hivi yupo nani huyu gari nani huyu engineer bado yupo kule. Huyu itakapotokea neno kubwa ambalo linaweza likazuka pale ndani ya Yanga Afrika, atasimamia wapi? Atasimamia kwa tajiri yake, atasimamia Yanga Afrika? Kwa hiyo akiwepo mwenyekiti yule amechaguliwa na wanachama, mwenyekiti wa Yanga. Unaona? Huyu atasimama na maslahi ya wanachama. Tunakwenda katika uwekezaji wa Isa. Sawa bwana? Tukaenda katika uwekezaji wa Isa wa soko huria. Ina maana wanaingia watu wote, Simba, Yanga, nini, Isa 49 wote wanagombania. Si nia kuuza Isa. Tukaenda katika mfumo unaosema wawekezaji, Wawekezaji watatu. Tunahitaji wanachama wawe ndio wawekezaji watatu wa Yanga. Wawili wateue wao wenyewe wanajua wapi watatoka, lakini hii nafasi moja inatakiwa iwe wanachama wa Yanga. Sawa? Injinia yuko hapa anaangalia maslahi ya kule. Ili swala hawezi kulikubali, lakini akiwepo mwenyekiti, sisi kazi yetu tunamwambia mwenyekiti tunahitaji sisi tuwepo wawekezaji pale watatu katika hisa 49. Hizi 51 zinalinda mali zetu, haziendi sokoni.
Okay, labda
Wakati anakunywa maji Magoma, kuna kitu ambacho labda serikali kwa upande mwingine inachangia.
Mzee Magoma Inachangia kufanyaje?
Naam, kwa sababu kuna sheria zinatakiwa serikali wailinde. Kuna baraza la michezo, kuna msajili. Mimi katika uzoefu wangu mimi, msajili sasa hivi haonekani kama anazisimamia zile sheria zinazomzunguka. Kwa sababu wakati yupo Tadeo, tulikuwa tunaambiwa kabisa kama nyinyi mkijifanya mnataka kubadilika mtawashusha daraja. Kwa sababu ndio sheria inavyozungumza ya baraza la michezo.
Kushusha daraja.
Tuliwauliza siku moja, msajili, ina maana umeifuta Yanga? Msajili akasema la hasha. Wakiniita waitishe mkutano waseme tunabadilika, mimi nitaishusha daraja. Tukaona la, kumbe ndio moto wenyewe. Sasa waliopo hapa, waliopo sasa hivi hawako katika kuzitengeneza zile sheria walizoruhusiwa wazisimamie. Wapo tu kama vile wamekaa tu kula tu mishahara.
Okay.
Hawako nani right, wako tu wanasindikiza tu watu.
Sasa labda hapo mimi niweze kuuliza Mzee Mwaipopo pamoja na Mzee Magoma, kwa sababu nyie ndio vinara kutokana na hili shauri la kuweza kuhitaji haki kutoka Young Africans. Mpaka sasa hivi haki ya wanachama mpaka sasa hivi mmefikia wapi?
Haki ya wanachama.
Kwa sababu inavyoonekana kwamba kuna vitu ambavyo ndani yake vimeingia. Tunasikia kuna juzi sauti zilikuwa zinaenea, interview ya Mama Fatma Karume ambaye alikuwa katika sehemu ya bodi ya wadhamini wa Young Africans, mpaka sasa hivi bado yupo. Ilisemekana kwamba kuna saini yake au sahihi iliweza kugushiwa na kuna baadhi ya watu. Ili limekaaje kwa upande wenu? Na imesemekana kwamba endapo ikibainika kwamba kweli saini iligushiwa, kuna hatua kali zinaweza kisheria zikachukuliwa kwa wale wote ambao walihusika.
Sawa sawa. Nasemaje? Sisi kesi tulioifungua hukumu tumepata mwaka jana mwezi wa 8.
Ndio.
Sawa?
Na hukumu hiyo hapo hapo mzee Magoma, hukumu jinsi mlivyoipata, maana yake kwamba kutoka kwa yule mshtaki na mshtakiwa waliweza kuhudhuria katika mahakama ya kesi.
Kaka. Ndio, yes right. Mahakama haiwezi kutoa hukumu bila kuhudhuria kwa wale ambao washtaka. Sawa? Tumemshtaki Abedi Mohamed Abedi.
Okay.
Huyu ndo makamu wa mwenyekiti wa baraza la wadhamini.
Okay.
Baada ya kufa mwenyekiti wa baraza la wadhamini Juma Mombero. Sawa bwana? Wanachama tulikaa chini kwamba bwana kaimu. Tulimshtaki Mama Fatuma Karume.
Okay.
Tulimshtaki Mzee Jabiri Katundu. Tulimshtaki nani Francis Kifukwe Mponjoli.
Maana yake hapo unazungumzia chini ya uongozi wa kina Mshindo Msolla.
Ndo maana yake baraza la wadhamini ile.
Okay.
Sawa eh? Sio Mshindo Msolla ile.
Mwenyekiti, nazungumzia uongozi wa kipindi hiko. Mwenyekiti.
Mwenyekiti kipindi kile mpaka hawa wanaingia katika madaraka yale ya kuwa wadhamini. Maana kuna watu hapo wameingizwa. Wako wadhamini wenyewe haswa.
Kwa maana
Sawa eh? Na kuna watu wamechomekwa.
Na nazungumzia hii kesi
Huyo mwenyekiti wake alikuwa marehemu Madega. Wewe unamtaka mwenyekiti.
Madega unazungumzia.
Wewe usiwe na moto.
Okay. Sawa sawa.
Sawa eh?
Sawa sawa.
Usiende tatata.
Nilikuwa nataka nijue uongozi wa nani ulikuwa.
Ndo nakupa hiyo moja kwa moja.
Sawa sawa.
Uongozi ulikuwa wa Imani Madega.
Madega.
Mshele bwana.
Sawa sawa.
Mdhamini halali wa Yanga na kusomea
Sawa.
hii, baadhi ya viongozi wa Yanga, katibu mkuu yule alikwenda kuulizia kule board trustee, akajibiwa wakati alikuwa Njiovu. Sawa bwana. Young African Registered Trustee Box 15 202. Sawa bwana, Dar es Salaam. Yahusu, nataka na wewe mwenyewe upitie kwa sababu hii sio barua yangu mimi.
Yahusu sheria ya muunganisho wa wadhamini, sura namba iwapo toleo la mwaka 2002.
Soma wewe.
Young Africans Registered Trustee, wadhamini wa klabu. Tafadhali rejea kichwa hapo. Kwa maana yake hii ni nyaraka ambayo ilikuwa iko wapi, Rita au wapi?
Ili tai ndo wameleta, wametupa sisi majibu haya, wamejibiwa hawa.
Okay.
Wametupa sisi haya majibu wanajibiwa, ndio nataka usome majibu haya, halafu ndio utajua mgogoro mzima jinsi ulivyo.
Okay.
Soma.
Sawa sawa. Katika barua yetu mlisema ipo katiba ya mwaka 1975 ambayo ilibadili ile ya mwaka 68. Swala hili si kweli, kwani katiba tuliyokuwa nayo katika kumbukumbu zetu ni ya mwaka 68, inasajiliwa mwaka 73, ambayo hakuna mabadiliko mengine yaliyowasilishwa.
Tuendelee.
Elewa, mmesema mdhamini aliyebaki ni Maulidi Ramadhani Mwenyikambi, lakini katika kumbukumbu zetu jina lililokuwa nalo ni Ramadhani Maulidi Mwenyikambi na hakuna ushahidi wote kama ni marehemu. Ni kwamba inasemekana alikufa au?
Ndio watu hawa klabu walisema huyo mdhamini amefariki. Kwa hiyo ndio najibiwa.
Lakini kumbe yu hai.
Tuendelee.
Ni marehemu. Hivyo tunaomba kama mlikuwa mnamaanisha Ramadhani Maulidi Mwenyikambi kweli alikufa mwaka 83, tunaomba nakala cheti cha kifo. Mwisho tunaomba mtuhamasishe, mtufahamishe kumradhi, kama ni kweli kuna katiba ya mwaka 92 ambayo hatuna nakala, kama ipo imetumika kufanya uchunguzi
Uchaguzi.
uchaguzi au kitu kingine, basi vyote ni batili, kwani katiba tuliokuwa nayo ni ya mwaka 68. Bado tunasisitiza fanyeni uchaguzi ili mrekebishe katiba yenu. Mimi najaribu kuimaliza ishu yenu imestaka katikati au mnaanza mwanzo?
Sisi yetu tushamaliza. Hukumu manake kishatoka, si ushamaliza?
Hukumu imetoka mwaka jana. Kwa nini juzi ndio fukufuku limetoka? Kuna baadhi ya wanachama, kuna baadhi ya wananchi wa Young Africans, wengine wasiokuwa Young Africans. Sisi waandishi wa habari tumekuja kufahamu. Yaani kwa nini mwaka jana imekuja kutoka mwaka huu?
Unajua ndani ya Yanga sasa hivi kuna vijana ndio wanaongoza club.
Sawa.
Sawa eh? Na vijana wale nakupa neno moja ambalo hili ulishikilie.
Sawa.
Ndani ya Yanga kuna Simba.
Nini?
Ndani ya Yanga kuna Simba. Naendelea na topic yangu, baadaye utakuja kuniuliza vizuri. Acha niendelee afu utaniuliza vizuri.
Sawa.
Sawa bwana. Hawa vijana walipata vuguvugu ya kesi ambayo tumeifungua ndogo.
Ndio. Okay.
Yaani ile kesi ndogo inaitwa mkazo wa hukumu.
Okay.
Yaani utekelezaji. Inatakiwa viongozi watekeleze. Sio bwana? Haya yaliyoamliwa na mahakama. Walipozipata zile habari wakaenda mahakamani. Viongozi wa Yanga. Sawa bwana? Wamatuma na wanasheria na mwenyewe Injinia Hersi wote wamekwenda kule.
Mwaka jana hiyo.
Yaani huu mwaka huu.
Mwaka huu.
Unaona, yani kama miezi 4 hivi nyuma. Sawa bwana, wakaenda mahakamani.
Sawa.
Walichokwenda pale sisi hatujui wamefuata nini.
Nyinyi mlipata taarifa.
Sisi hatukupewa taarifa.
Okay.
Wakawa tunaendelea katika kusikiliza kesi. Mara huyu karani mafaili yamepotea. Sio bwana? Mheshimiwa anasoma kesi katika laptop. Umeelewa bwana? Kuna hila zimeenda, lakini tulishindwa kugundua kwamba kuna kitu gani. Mimi na Mwaipopo ndio sisi tunatakiwa tuwasave wale viongozi ile nakala ya hukumu kupitia court server wa mahakama. Lakini kwa sababu Yanga inafanya vizuri, mnatakiwa muda mwafaka kwa save wale.
Okay.
Sawa? Tumetumia busara zetu. Tumekaa mwaka mzima, ina maana miezi 11 tumekaa na ile hukumu.
Kwa maana yake nyie mlikuwa mna uwezo wa hili kulichokoa toka huko nyuma.
Hatujawasave sana sana.
Lakini kutokana na ile hali ambayo Young Africans wanayo sasa hivi, kuna busara ambayo mlikuwa mko nayo.
Tumetumia. Sio bwana? Sisi tukaa tulia kimya.
Lakini hapo hapo mzee Mwaipopo na mzee Magoma, kwa hali ambayo ilikuwepo nao na mafanikio ambayo Young Africans walikuwa nayo kupitia rais wao Engineer Hersi Said, mnayafurahia?
Tunafurahia sisi Yanga.
Sana.
Sisi Yanga Afrika.
Mzee Magoma na mzee Mwaipopo mara mwisho wenyewe kwenda uwanjani lini?
Sisi hii swala kwenda uwanjani halipo.
Okay.
Kwa sababu kuipenda Yanga sio mpaka uende uwanjani.
Okay.
Kuna TV sasa.
Kuipenda Yanga kuna TV sasa, kuna maendeleo. Sawa, unaweza kukaa kwenye TV ukaangalia mpira. Tena kwenye TV unaweza ukaangalia mpira vizuri kuliko na tale
Una enjoy kuliko uwanjani.
Sana.
kuliko uwanjani. Unajua huyu kosa lake ni nini, huyu kosa lake ni nini.
Kwa mzee Magoma unataka kuniambia ukikaa hivi nyumbani unaangalia TV Yanga unaifurahia kweli kweli yani.
Vibaya sana.
Hii ilivyochukua ushindi juzi umefurahi kweli kweli.
Sana.
Mimi nakurudisha nyuma, mimi nimecheza pale mpira Yanga.
Eh?
Mimi nimecheza pale mpira Yanga. Yanga Kids, Yanga Kids pale mimi nimecheza kipindi cha Victor Stanislaus.
Mpira huu. Yanga Kids.
Sawa? Kocha wetu sisi alikuwa Fideli.
Okay.
Sijakuwa mwanachama. Niko mdogo tu, niko shuleni. Sawa? Kuna kijana mmoja anaitwa Osman Mchawe.
Okay.
Sasa hivi yuko Uturuki. Ameondoka muda mrefu sana. Yeye alikuwa ndo namba 6 wa ile Young Kids.
Yanga Kids.
Lakini yule nilikuwa nasoma naye shule ya msingi.
Okay.
Sawa? Mimi nilikuwa nacheza namba 7. Ananielewa mpira wangu jinsi ulivyo.
Kwa nyie Yanga mnaipenda mpaka sasa hivi hapa tunavyoongea
Kabila sio dini. Sio? Yanga sisi kwetu ni kabila, sio dini.
kwamba huwezi kuhama.
Siwezi kuhama.
Ala.
Hata wale wakiniambia bwana ondoka katika Yanga yetu, hawezi kunihamisha kwa sababu ndo mapenzi yangu yalipo. Utanihamisha vipi?
Ila wewe unachohitaji marekebisho tu katika hii katiba mpya basi.
Twende katika mstari.
Huna ugomvi na engineer na huna ugomvi na viongozi wa Yanga.
Ugomvi na engineer. Sina ugomvi na kiongozi yoyote.
Mafanikio ya Engineer Hersi Said na viongozi wake unayakubali?
Ndio maana nikakwambia kwamba wako right katika mafanikio.
Mafanikio.
Na ndio maana nikafanya kwamba mimi siwezi wale kwenda kwa save moja kwa moja pap, kwa sababu wako tayari katika mafanikio na naona mwenendo wao unakwenda nao vizuri.
Sawa sawa.
Mchelo hata huko mbele ya safari kesi nimeshinda mimi. Mimi ndo bosi wao.
Unaweza ukafuta.
Ndio maana nikakwambia mimi ndo bosi wa Yanga. Wale viongozi wote waliokuwepo pale, bosi wao ndo mimi.
Mzee Magoma sawa.
Mamlaka mahakama.
Mzee Magoma, Ilisemekana kwamba unahitaji kile kiti, watu wakasema wanataka wakususie, basi wewe nenda ukawe mwenyekiti au rais. Ni kweli hii wewe ulipokeaje?
Hili sasa ndo nakuja nakwambia kitu kimoja. Wale viongozi waliokuwa pale ndani ya Yanga kuna Simba, kwa sababu wale walipokwenda mahakamani wamekwenda kuchukua faili la Yanga. Shele bwana? Lile la kesi. Nadhani wameshirikiana na Kalani kitu kama hicho, kwa sababu sisi tulikuwa hatuyaoni yale mafaili. Wamebeba faili. Wameenda nalo huko. Wamekaa nalo lile faili miezi mitatu. Sawa? Sasa kama wewe umebeba faili, kwa nini ulipopata zile faili usiwaite waandishi wa habari ukafanya mkutano ukaliweka hadharani? Kwa nini iwe juzi ndio ulitoa ile swala? Wakati Yanga inakaribia kucheza na Simba ndani ya wiki mbili, wewe unaibua mgogoro ule, kwa sababu wao ndio walioweka hii habari kwenye mtandao.
Okay.
Si mimi. Sawa? Wao ndio walioingiza hii habari kwenye mtandao, sio mimi. Mimi nakuja kushtukia nikashangaa, faili ninalo mimi la hukumu, hawa wamelipataje? Katika sitofahamu ile kichwa nakuna hapa kichwani, ilibidi nisubiri subira vuta heri. Sawa bwana? Siku ya pili hivyo wamesema kwamba sisi tunataka kuongea na waandishi wa habari pale klabu akina Ally Kamwe. Wameitisha Mkutano.
Mkutano.
Wanaongea na waandishi wa habari.
Na wewe uliufuatilia ule mkutano?
Niko kwenye TV namwangalia. Mwanasheria wao alijikanyaga yeye mwenyewe.
Kivipi?
Tulienda mahakamani, sawa bwana? Tukachukua faili, tumepitia, tumeona kwamba Mama Fatuma Karume saini yake imefojiwa. Kwa hiyo sisi hatukubali, tutafungua kesi ya kufoji. Sawa? Nikaona aha, kumbe faili alichukua mwanasheria wa Yanga. Kesi ile yao. Sisi tumewashtaki wadhamini wa klabu, hatukuwashtaki wa viongozi wa Yanga.
Lakini inavyosemekana katika ile samasa ambayo iliweza kutolewa kwa upande wa Yanga, kuna mtu yeye alikuja kuwakilisha watu ambao hawajui kinachoendelea, na ndio maana ili fukufuku kutoka Young Africans wao nao wakahitaji muda ili waweze kufuatilia hicho kitu.
Sijakuelewa vizuri hapo unapozungumza. Mtu gani aliotoka nje ya Yanga akaja kuhudhuria pale?
Inaonekana kwamba upande wa Magoma na mzee Mwaipopo kuna mtu ambaye yeye alikuwa anawakilisha Yanga upande wa wale washtakiwa, ambaye lakini huyo yuko upande wenu.
Ndio si mdhamini. Kwani sasa hivi wale wadhamini wa Engineer Hersi wako upande gani?
Wako upande wa Yanga.
Ndio upande gani sasa? Watakuwa upande gani? Si wa Engineer Hersi?
Mimi najua upande wa Yanga.
Sasa kama nao, kama wewe unasema hivi na hawa wetu walikuwa upande wa Yanga, mnashangaa nini sasa?
Lakini wale kwa engineer, kwa sababu engineer si kiongozi wa Yanga.
Sisi hatuangalii, sisi tunaangalia katiba hapa. Hapa tutakwambia ugomvi wetu ni wa katiba.
Kwa hiyo hapa mnatofautiana katika upande wa katiba.
Hatuangalii katiba. Si hatuangalii swala kwamba yeye kiongozi wa Yanga. No, hatuko hivyo.